Changamoto yao ya motisha niliiona, lakini nikaona kwamba taasisi hii inadai taasisi zingine bilioni 14. Nikaona hii sio sawa, lazima hawa tuwatunze, tuwape motisha. Lakini kikubwa swala la motisha halianzi kwa kupewa kitu ndio useme nitakuwa nimepata motisha. Unazaliwa nayo. Yaani motisha ya kwanza iko ndani ya moyo wa mtu aliyepewa kazi ile. Niliona vile vipaji mpaka nikauliza wametoka wapi hao watumishi. Kwa hiyo katika kutambua hilo nikasema acha niache alama hii iwe chachu, sio wao tu, na kwa watumishi wengine wa sekta yetu ya afya kokote walipo, kwamba sisi viongozi tunapopata fursa ya kuja tunatarajia tuione motisha iliyoko ndani yako katika changamoto hizo hizo. Sisi tutaongezea pale ambapo wewe umeishia katika kujimotisha zaidi. Tutoke kwenye ule usomi wa kutishiana, mimi na PhD, mimi ni profesa, mimi nina makaratasi. Huko dunia imetoka. Dunia sasa inakwenda kwenye baada ya makaratasi yote hayo, umerahisisha nini? Umeleta tija gani hapo ulipo?
Taasisi hii kwa nature ya shughuli zake za uchunguzi inachunguza sampuli hasa hizi za makosa ya jinai, haisimami, inaendelea tu kuchunguza. Lakini pia tunaendelea pia kutoa bili kwa wale wadau na hasa wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Lakini tumekuwa na bahati mbaya eneo hili tunakuwa na madeni ambayo yanachukua muda mrefu na hayalipwi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutaomba bodi itusaidie sana kwa kushirikiana na ofisi yako ili kuendelea kuifanya mamlaka itekeleze, kwa sababu eneo hili tu kwa uzoefu sampuli zinaendelea kuingia na tunaendelea likiambatana na lile eneo la kutoa ushahidi mahakamani. Eneo jingine ni eneo hili hasa ni changamoto kwa sababu pia ya nature ya mitambo. Mitambo ya kisasa ni ghali kama zilivyo taasisi zingine za uchunguzi. Kwa hiyo unakuta mitambo iliyopo hasa ile mikubwa bado hatujawa na ile backup yake, hasa pale ikitokea matengenezo kinga au mtambo umepata hitilafu, na sisi pia tukapata sampuli za dharura ambazo hasa zaidi zinakuwa zina maslahi makubwa ya kitaifa.